Rais wa Bongo Flava, sitomwita rais wa Bongo Flava, lakini pia ndio rais wa Crown, King Kiba, Ali Saleh Kiba alideclare kwamba kuanzia Jumatatu basi na ikawe wiki ya Bongo Flava kwenye vituo vyake vyote, akimaanisha Crown TV, Crown Media pamoja na Digital. Nasi watoto wa ufalmeni tumekuwa tukifanya hiyo kazi vizuri, sio tu ma DJ ila ni vipindi vyote. Tuko na wageni kutoka BASATA na nitapenda nitambulishe vyeo, afu Sara atanielewa kwa nini nimesema wakaka wa baba madadi.
Sawa. Sawa.
Haya, tuna kaimu mkurugenzi msaidizi wa muziki Kelvin Stanislaus Soteri, kaimu mkurugenzi.
Sawa.
Nataka nikwambie kwa Kiingereza ni nini, ndio utajua kuna CEO na CEO, utajua hapo hapo. Lakini pia tuko na Kefa Mahenge, huyu ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa.
Okay.
Sio mtaani, taifa. Jamani wa baba.
Au kweli wa baba.
Wanacheka. Karibuni sana Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Asante sana.
Yeah, thank you so much.
Na uhakika this is Kevin.
Yeah, sure.
You know, you see, I told you. Kwanza mmepokeaje movement yetu ya Bongo Flava, wiki ya Bongo Flava? Na haiko limited by the way. Ilikuwa tufanye tuone inakwenda wapi. Alafu kama mwitikio ni mzuri basi rais anatuma message moja tu kwenye grupu, mwezi funga mwaka. Kwa wiki ya Bongo Flava mpaka sasa, leo ni siku ya tatu. Najua mnafuatilia. Mnaonaje? Na mna maneno yapi ya kutuambia Crown? Tuanze na hapa.
Nafikiri Kef.
Okay.
Tuanze hapa.
Asante. Na first of all, naomba kwanza ni shukuru mimi kama afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa kujumuika nanyi siku ya leo kwenye wiki ya Bongo Flava.
Yep.
Yeah, sisi kama maafisa sehemu ya muziki, siwezi kusema sisi kama baraza kwa sababu nipo na bosi wangu. Sisi kama maafisa tulilipokea positive na imekuwa ni platform nzuri sana, na tulipokea tulipokea wasanii wengi sana ambao walikuwa jamani, tunaomba na sisi like tunasikia Bongo Flava, Bongo Flava, hakuna nafasi kwa Crown hivi na hivi.
Bongo Flava Week, Bongo Flava Week.
Yeah.
Na kama ukifuatilia ulikuwa unataka nafasi ya nini?
Ulikuwa unaomba nafasi za nini?
Yani walikuwa wanataka nafasi za interviews, yani kwa sababu ni wiki ya Bongo Flava, like na sisi tunafanya Bongo Flava, so kwa sababu ni wiki ya Bongo Flava tunatamani na sisi.
Oh.
Jambo limeitika kama tayari watu wameenda kuwatafuta BASATA. Jambo limeitika.
Hatari. Lakini kama mtu anafuatilia, tumekuwa makini. Kwa mfano kipindi kama The Throne, utaona sasa sio mgeni, sio msanii mmoja tena. Unakuta kwenye show moja kuna mpaka wasanii wawili, watatu, saa nyingine mpaka wanne. Maana yake ni kweli tumekwenda mjini na ajenda yetu ya kusukuma Bongo Flava kwa wiki hii imekwenda vizuri. Lakini kwa upande wa BASATA pia mna lipi la kusema kuhusiana na sisi kuamua kufanya wiki ya Bongo Flava?
Mimi kwa nafasi yangu ni kupongeza hizi juhudi ambazo mmeamua kuziweka kwenye Bongo Flava. Sitaki kunanilii sana, lakini kama umesema ulivyosema, CEO wa Crown Media ni mtu wa Bongo Flava, ni mtu ambaye amekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika hapa ni kuonyesha mchango, sio kwa media tu, lakini mchango wake katika industry ya Bongo Flava. Na sisi kama BASATA tunapongeza, lakini nimefurahi nimeona kuna watu wengi ambao wamekuja kwenye hiki kipindi hapa kabla sisi hatujafika. Nimeona kama alikuja rais wa shirikisho la muziki Ado November.
Yes, Ledo.
Yes, yeah.
Nado.
Na hiyo kwetu sisi ni kubwa sana kwa sababu ukisema Ado November, yeye ni anasimamia tasnia. Sisi BASATA tuko kote, yani tunasimamia sanaa zote, lakini Ado yuko kwenye tasnia, anasimamia tasnia ya muziki ikiwemo Bongo Flava. Kwa mnachokifanya ni kizuri na sisi tunapongeza na tunaunga mkono.
Tukibaki hapa BASATA, tunajua mnasimamia sanaa zote kwa ujumla. Sasa tudili kwenye muziki wa Bongo Flava. Natamani tumjulishe yule msanii ambaye ameanza hivi karibuni, pengine ndo hata hajui kwamba ndo kujisajili BASATA, ambayo hiyo itakuwa swali lingine. Lakini natamani tumjulishe kwamba BASATA inasimamia nini exactly kwa msanii yule wa muziki. Yaani atarajie kwamba atakapojiunga BASATA basi anapata usimamizi wa kitu gani na kitu gani yeye kama msanii wa muziki.
Okay. Nafikiri nitaanza alafu Kefa atazungumza pia. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa na kama maafisa ambao tumepewa jukumu hilo la kusimamia sehemu ya muziki pale BASATA, tunasimamia vitu vingi kuanzia kipaji cha msanii toka ambapo tunamuibua au alijiibua mwenyewe, sisi akaja kwetu, sisi tunaingia pale.
Akaja kwenu.
Lakini tunasimamiaje? Tuna programu ambazo tumeziandaa. Hizi ni programu za kuwafikia wasanii kwenye maeneo yao au kwenye sehemu tofauti tofauti ili wapate fursa na kukua kwenye career zao. Kwa mfano tuna program moja inaitwa BASATA Vibes. Sijui kama mshai kuisikia. Hii BASATA Vibe tumefanya kwa mwaka mzima. Tulifanya kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 na sasa hivi ni mwezi wa 9, sasa hivi ni mwaka mzima. Hii ni program ambayo ni lengo lake ni kuwafikia wasanii ambao wanafanya vizuri ila wako kwenye level ya mkoa. Wasanii wote lakini wa Bongo Flava wako hapo. Tumefanya kwenye mikoa 7 na tumeshafanya matukio 10.
Okay.
Kwa hiyo tukienda kule, kitu kikubwa tunachokifanya ni kuangalia zile talent ambazo ziko kwenye ule mkoa. Na tunawachukua wale tunawapa nafasi ya kutumbuiza kwenye jukwaa la BASATA Vibes. Na tunawapa chochote ya kule kule mkoani. Na hii ilikuja ni kwa sababu tuliona kuna matamasha mengi makubwa yanafanyika. Natoka Dar es Salaam yanaenda mikoani, lakini kulikuwa kuna unakuta akienda kule wanachukuliwa wasanii wa Dar es Salaam ndio wanaenda kuperform kule. Kwa hiyo tukaona na sisi tuje na kitu chetu. Lakini pia tuna tuzo za muziki ambazo mmezisikia sasa hivi zinaendelea, yes.
Okay.
Tuzo pia ile ni product yetu Baraza la Sanaa la Taifa. Lengo kubwa ni kuweza kutambua mchango wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry kwa mwaka husika, wakiwemo wasanii wa Bongo Flava. Ile ni product yetu. Tuna product nyingine inaitwa Sanaa Mtaa kwa Mtaa, ambayo hii ni kutafuta vipaji mtaani.
Oh.
Tumeshafanya Arusha, tumeshafanya Dodoma, tumefanya Morogoro, juzi tumetoka Kisarawe hapa. Yes. Kwa hiyo nafikiri hizo ni baadhi ya program ambazo tuko nazo. Kwa msanii ukijisajili Baraza la Sanaa la Taifa, kuna fursa nyingi ambazo zinajitokeza. Kama mtu amesikiliza wimbo wetu pale, sisi pia BASATA tunasimama kwa ajili ya process nyingi, ikiwemo kuomba visa kama unasafiri kwenda nje ya nchi, BASATA tunaandika recommendation letter. Kama tuna kesi nyingi ambazo zinaibuka pale, tunasimama, tuna dawati la sheria pale ambapo kama una kesi yoyote kama msanii na kukumba huko, ukifika pale kwetu unapata ushauri wa kisheria na tatizo lako linatatuliwa. Nafikiri mimi najua Kefa una cha kusema.
Yeah, sure.
Kefa yeye atujibu swali la kuhusiana na swala zima la wasanii kujisajili BASATA.
Yeah, okay.
Ni wanajisajili au ndo mpaka ya wakumbe?
Yeah, okay. Okay.
Wapigwe na vitu vizito.
Taski kubwa ya Baraza la Sanaa la Taifa kikanuni ni kurasimisha na kutoa vibali kwenye sekta ya sanaa nchini Tanzania. Tunavyosema kurasimisha ni pamoja na usajili. Kwa usajili ni takwa la kisheria, naweza kusema. Kwa ni kitu ambacho ni lazima kwa msanii yoyote anayejishughulisha na ishu yoyote ya sanaa kusajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa sio mpaka uyatimbe au ishu ikukute ndio useme he, kuna BASATA. Lakini kama unajishughulisha na shughuli za sanaa yoyote ni lazima usajiliwe.
Okay.
Yes.
Na hapa labda kabla hujaambia kwamba tuna database yetu, tuna mfumo wetu unaitwa AMIS. Huu mfumo unaweza mtu yoyote mwenye simu, kompyuta, nini unaweza ukaupata, ndio tunasajili wasanii kule. Ambapo kwa data tulizokuwa nazo tunasajili wasanii wengi, lakini Bongo Flava tunao kama 900 mpaka sasa hivi ambao wamesajiliwa, yes. Na wako wengi na sisi tunatamani wasajiliwe. Kwa hiyo ni wito wetu pia wasanii waje wajisajili, na sasa hivi hautaki kuja ofisini.
Yeah, sure.
Unafanya kwenye simu yako tu.
Na ndo nilitaka niulize, kuna wasanii wako wengi sana.
Okay.
Kwa nini waliosajiliwa ni 900 tu? Unaambiwa kila baada ya nyumba 4 kuna msanii wa style yoyote ile.
Yeah, sure.
Kwa nini walioko ni 900? Na umeona sasa mimi mwenyewe msanii hapa nilipo.
Mimi mwenyewe msanii.
Yes, kwa
Yaani hii ni default.
alichokiongelea Mr. Kelvin, ameongelea kwa wasanii wa Bongo Flava tu.
Hata kama tena hao ndio wengi, nyie mmezunguka mkifanya matamasha ya kuibua vipaji, ni wengi sana.
Yes. Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah.
Najiuliza ni ulikuwa unaeleza kitu hapa kwamba sio lazima waje Dar es Salaam tena, waje ofisini.
Yeah, sure.
Ni njia gani rafiki mmeweka za wasanii kuweza kujisajili na kutambulika na BASATA?
Okay, sisi huo mfumo wetu wa AMIS upo, kuna link ambayo unaweza uka access ukaingia kupitia www.sanaa.go.tz Ukifika pale unaenda kwenye registration kama ni msanii mpya. Ukiclick registration unaweka namba ya NIDA. Ukishaweka namba ya NIDA, taarifa zako zote za NIDA zinavutwa. Kuna baadhi ya maswali utaulizwa kwa ajili ya kuverify kama ile namba ya NIDA ni ya kwako. Na ukishaingia hapo watakuuliza maswali mahali ambapo unapatikana for that time. Unaweza kuwa ulisajili ukiwa Njombe, lakini sanaa unaifanyia ukiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo yes, utajibu kwamba niko Dar es Salaam hivi ndio hivi. Baadaye itakuja control number for payment, ambapo kwa msanii binafsi ni shilingi 40,000 usajili mpya, ila kwa mtu anayehuisha ni shilingi 20,000.
Kwa ni tukiwa bendi labda mimi na Sara.
Kwa bendi ni shilingi 80,000 usajili mpya, kibali ni shilingi 40,000.
Okay.
Sara tubadilishe tu. Tu kazi ya kufanya. Kuna
Lakini in addition, labda tusiwakatishe tamaa kidogo, kwa sababu sasa hivi Baraza la Sanaa la Taifa tupo kwenye dhana wezeshi kwa ajili ya kuwawezesha wasanii. Kwa tumefanya mabadiliko ya kanuni yetu, ingawa bado haijaanza kutumika rasmi, ipo kwenye hatua za mwisho. Kwa vile viwango vimeshushwa, kwa msanii binafsi itakuwa 20,000, alafu kurenew 10,000, kwa bendi 40,000, kurenew 20,000.
20,000.
Unaposema kurenew unamaanisha nini?
Kibali cha BASATA kinakuwa hai kwa mwaka mmoja.
Okay.
Yes, baada
Kwa nini gharama za bendi zinakuwa kubwa zaidi?
hilo siwezi, labda jamaa wangu anisaidie, lakini
Na nafikiri ameuliza swali zuri ambalo linahitaji logic zaidi.
yes. Yeah.
Bendi tunaamini ni kikundi cha watu wengi. Kwa hiyo kibali chao kinakuwa kinawa accommodate wale watu wote.
Haisabiki kwamba ni msanii mmoja.
Yes, kwamba wako 10, wengine wako 15, 20.
Na gharama ni ile ile?
Yeah, of course ni shilingi 40,000.
Yes, hata kama ni bendi ya
80,000 kwa sasa hivi, lakini kanuni zikipita 40,000
ni 40,000. Hata kama ni bendi ya watu 100.
kabisa.
Sara, tuanzishe. Kuna siku mimi na Sara tulikuwa hapa studio, tulimkaribisha msanii wa muziki wa dansi, ni Chaz Baba bila shaka nakumbuka. Tukamuuliza, braza, umechukua sana zile tuzo. Lakini pia kumekuwa kuna malalamiko kwa wasanii wenzako, lakini hivi karibuni pia tumeona malalamiko tena. Kuna wale wanasema tuzo za kupeana, mimi mbona mziki wangu hawakuona, mimi mbona nilitoa mwaka jana. Hebu nyie leo mtueleze na mweke bayana, shida inakuwaga wapi? Kwa nini kunakuwa kuna haya malalamiko? Na pia tumeshuhudia waliosusa. Kuna mmoja amesusa amesema mimi nitoeni, waachieni hao, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Hebu
Hebu nafikiri hapo mimi niseme
ehe.
Yes.
swala la tuzo, kwa mfano kwa sasa hivi tuzo ziko chini ya kamati ya tuzo. Na utaratibu wa tuzo ni mrahisi sana. Kwa utaratibu wetu sisi mtu anaomba mwenyewe. Na ukishaomba mwenyewe kunakuwa kuna process ambazo zipo, kuna vigezo ambavyo vinaangaliwa, kuna vigezo vipo vingi ambavyo kamati wenyewe waliviangalia. Kwa hiyo issue ya kusema labda tuzo ni za kupeana au ni za nini, sitaki kuzungumzia sana, lakini ninachoamini wale walio miti vigezo vilivyowekwa waliingia kwenye vipengele vya kuwania tuzo.
Labda tunaweza tukafahamu hivyo vigezo kwa kifupi ili kuondoa ukakasi, kwa sababu wengi wanajiuliza hapo, wanaangalia nini? Mbona mimi sijapendekezwa? Mbona mimi sijapita? Nini ambacho wanaangalia?
Nafikiri ni next time kama kutakuwa kuna uwezekano wa natamani tupate mazungumzo mengine ya kuhusu tuzo.
Okay.
Okay.
Inawezekana.
Lakini pia tukiweza kupata hata mtu mmoja ambaye anakuwa analyze, kwa sababu watu wengine wanakuta analyze malalamiko lakini hakuomba.
Okay, kwa hiyo najua muda umetupa mkono, lakini hizi dakika 3 tuzitumie vizuri. Kumbe natakiwa niombe.
Yes, unatakiwa ndio maana tulifanya press conference ya kuambia kwamba mfumo uko tayari, kwa hiyo watu ombeni.
Okay. Okay. Sasa tunakwenda pahala. Ni lazima utume kama vile maombi ya kushiriki kwenye tuzo, si ndio? Kingine ni nini? Ni uhakikishe kwamba umesajiliwa BASATA.
Yes, yes.
Yes, hiyo nafahamu ni kitu cha muhimu.
Yes.
Haya, na siku ile Chaz Baba alisema pia kuna submission. Pia Lazima uwasilishe muziki wako.
Yes.
Ndo kuomba huko.
Aha.
Yes.
Nadhani Ruki, pamoja na hayo bado tutawahitaji kuja kuzizungumzia hizi tuzo, kwa sababu pamoja na kwamba wasanii wanaomba wao na wanapeleka, lakini bado wanalalamika kwamba kumekuwepo, yani kila mtu anatoa malalamiko yake.
Yes, hiyo hii ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo itabidi tufahamu hivyo ambavyo TMA wanaviangalia kupendekeza nyimbo bora ya mwaka, video bora ya mwaka na vitu kama hivyo.
Sisi tuongea aha.
Nafikiri kabla hujafika mbali, issue ya malalamiko, nafikiri mkipata nafasi tutakuja kuzungumza na
Yeah,
Yes.
labda tutawaletea kamati.
tufahamu hivyo vipengele ambavyo mnaangalia.
Yeah, yes.
Yeah.
Aha.
Lakini issue ya tuzo, malalamiko yako kote. Yaani ukifuatilia Grammy, ukifuatilia Afrima, malalamiko yanakuwepo kwenye tuzo. Yes, kwa sababu ukiangalia kwa mfano category moja ina limit ya watu watano. Watu wametoa ngoma, wamesubmit watu 20. Kuna vigezo pale yeah.
Hapo sasa
Joga Bonito atakuja kututimua humu ndani na sisi
kututimua humu, lakini hii ni conversation nzuri na sisi tunampa task producer wetu. Tuko wiki ya Bongo Flava, kwa hiyo hatujamalizana na BASATA.
Okay.
Lakini kwa sasa asanteni kwa kuja, asanteni kwa kupokea wiki ya Bongo Flava. Tutakie kazi njema na hopefully tutaonana.
Okay.
Asante kwa timu nzima ya Kasri, Mfalme, Malikia na wana wafalme wote kuanzia Martha Magawa, Anos, lakini pia naniliu Makrina, Matesi Mloli na wote waliohakikisha kitu kinaenda sawa.
Macrina.
DJ na pia asante pia. Nakimbia haraka kwa sababu nitapokelewa na jopo la matangazo hapa muda si mrefu. Asanteni sana, naitwa Rukia Mohamed.
Naitwa Sara Sarakikya.
Haya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.